KASACO TV, we make it happen.
Bwana, mambo vipi tena mtazamaji wa KASACO TV? Bwana, leo ni moja kati ya siku ambazo kama mnavyoona huko nyuma tuwakilishe mjengo wetu huu. Kama mnasikia washikaji tunaposti sana huko kwamba tuko site, tuko site, ndio namna gani vipi wazee tunajivaisha kama hivi. Lakini sio mbaya, nadhani muda sio mrefu tutalimaliza hili. Bwana, leo niko na moja kati ya wasanii ambao pengine mmewahi kufuatilia ngoma zao. Huyu mshikaji anaitwaga Cheetah90, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa kwetu, ni chipukizi lakini. Kwa hiyo ngoja kwanza tupige naye story mbili tatu, tujue nini kimetokea kwake, mishe zingine zinakuwa kama zote. Mimi naitwa Mame Nchuma Alex Alison 6 number. Afu behind the camera niko na mtu mbaya. Afu big up sana kwake kabisa. Wewe vipi ndugu?
Fresh bra.
Harakati.
Ah, unyama.
Bana, ushawahi kucheza hivi?
Najaribu.
Unajaribu.
Hivi.
Okay, unajua bwana, hem tuzungumzie kwanza masuala yako wewe na muziki.
Yeah.
Ulianza muziki mwaka gani?
Mimi nishakuwa na muda nitoka muziki. Sema hapa nina miaka 3 bado na nipo kwenye game la muziki.
Miaka mitatu. Lakini kuna namna watu wanakuchukulia kama chipukizi.
Yeah,
Okay, sawa. Pengine katika uimbaji wako ulikuwa unazingatia mara nyingi nini?
katika uimbaji wangu. Ah, nazingatia ukoto brother.
Maokoto akikaa fresh fresh tunatembea naye.
Yeah, of course.
Okay. Kazi yako ya kwanza wewe kuifanya uliifanya ina muda gani sasa hivi?
Kazi yangu ambayo nimefanya sasa hivi na miaka 2 na nusu.
Miaka miwili. Kwa hiyo una channel yako au kuna namna mabosi wana posti kwao?
Mimi sina chaneli yangu bali nina usimamizi fulani ambao umenisimamia kwenye chaneli yetu sisi, sio ya kwangu mimi, maana mimi sio peke yangu, naimba peke yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Cheetah.
Yeah.
Hivi neno Cheetah ilitokana na nini?
Cheetah.
Nimekupiga. Hivi neno Cheetah ilitokana na nini?
Neno Cheetah kwanza tulikuwa na mwenzangu fulani alikuwa anaitwa Baboni.
Okay.
Ya, Cheetah ilitokana, tulikuwa tuna gazeti fulani ambayo tungeweka pale. Mimi nikawa nimelirisi jina linaitwa Babon.
Babon.
Ya, ndio ilikuwa jina langu mimi. Waja kuangalia kwa kwamba eti Babon alinifai, maana ni jina ambalo lina uzito, ikawa amenikabidhi ile jina. Babon yeye alichukua Cheetah, mimi nikachukua Babon. Ikabidi tubadilishe.
Ina maana Cheetah alikuwa ni Babon.
Cheetah alikuwa ni Babon.
Babon akawa Cheetah.
Alikuwa ni Cheetah.
Ikawaje?
Ndio ikawa hivyo, ikabidi tubadilishane. Na ndio ikawa nimechukua ile jina la Cheetah.
Cheetah.
Toka siku hiyo nilikuwa naitwa Cheetah.
Cheetah. Nadhani mwisho ukaweka 19.
Mwisho nikaja nikaweka 19. 19 alikuja kunipa bosi wangu.
Bosi wako ambaye ni nani?
Yeah. Anaitwa Chichu.
Chwichwi.
Yeah.
Na ukaipokea.
Nikaipokea tena vizuri sana. Yeah.
Umeomba ngapi?
Niomba ya hapo.
10. Hivi sawa, ukalipokea vizuri.
Yeah.
Lilikuwa afu tuambie sasa kirefu cha Cheetah alafu na maana yake kwa ujumla.
Kwa kwanza nitakujibu kwenye maana yake, maana kirefu chake ndio hicho Cheetah. Lakini urefu mwingine tofauti na hapo hapo. Cheetah ni mnyama.
Okay.
Ya, Cheetah ni mnyama tu na najua unaweza ukawa unamjua. Cheetah ni mnyama kifupi. Yeah.
Ni moja kati ya wanyama hatari sana.
Eh bwana, hatari.
Hatari. Kwa hiyo kuna namna wasanii wengi wamejikita kwenye majina ya wanyama.
Hatari sana. Ndio.
Ina maana wewe ni mmoja wapo.
Mimi ni mmoja wapo kabisa. Yeah.
Sawa. Majina yako halali unaitwaje?
Ah, majina yangu wala inaitwa Akili.
Akili. Akili, mbona jina zuri sana ungeliingiza kwenye muziki? Kweli?
Hamna. No. Kuna ai. Sasa.
Mbona stuka kila nikikupa nne?
Mbona unanikatisha kauli? Unajua jina Akili ni jina la ukoo na mimi jina la ukoo sasa nikatumia kwenye muziki. Yeah.
Kulikuwa kuna namna familia inakusupport kwenye muziki wako?
Mbona nagongea saa hizi? Basi funga.
Kwa hiyo kuna namna familia inakusupport kwenye muziki wako?
Familia inanipa ile nanili tu, kaza moyo, usijali utakuwa poa. Yeah.
Muziki wako wa kwanza kuutoa, alikuambia kitu gani mama?
Mama, Kwanza muziki wangu wa kwanza mimi kutoa mama, si ndio hivi?
Yaani ile nyimbo ile.
Kwanza hakuwahi kusikia na mpaka leo hajawahi kusikia.
Hajawahi kusikia. Kwa nini?
Alikuwa ni nyimbo fulani ambayo haielimishi chochote. Maana alikuwa ni matusi.
Matusi mtupu. Kwa hiyo kumbe na nyinyi mkiimbaga matusi mnajijua. Kama hii hapa iendane na sisi. Okay, sawa. Lakini nimependa. Sawa, baada ya hapo ulichukua hatua gani ambayo mama ajue kama mimi nafanya kazi ya muziki?
Niliamua ni change mada. Nikabadilisha mada, nikawa nimeingia kwenye lugha zetu za kiasili.
Okay.
Nikawa nimeimba nyimbo fulani inaitwa Tata.
Tata. Mama anayo kwenye simu.
Yaani waga naipiga kila day. Piga kabisa.
Sawa, tumzungumzie sasa pia na baba.
Ndio.
Baba hajakusupport kwa chochote.
Kwanza sasa ni waga ni mkali kwenye masuala ya muziki. Yaani akikuta ameplay ngoma yangu na kwanza kuangalia hapo ana nini?
We.
Anajua nini? Anakata, yaani mtu wa kudharau.
Ah, dharau ya. Ni kama anakukatisha tamaa, kuna namna.
Anadharau. Yaani kuna namna fulani
Anakukatisha tamaa.
imekupiga lakini.
Anasema umenibahatisha, hebu tuende.
Imekupiga.
Baba hamna siku akakuwekaga chini akakwambia Cheetah, kwa nini usiachane na hiyo biashara, aidha hiyo kazi ambayo unajishughulisha nayo?
Inakuwa ni ya ishawahi kutokea.
Mara kadhaa.
Ya mara pili tu.
Kama
Ishawahi kuniambia, mwanangu, hivi hiyo kazi unayoifanya unaona kama vile itakupush kabisa mbele itakutoa?
Kwamba umechangia wewe tena unaanza kucheza.
Hiyo kazi unayoifanya unaionaje kweli itakutoa? Nikawa nimemjibu kwa kwamba ni Mungu ndo anajua. Ila kwa mimi kwa uaminifu wangu mimi najua kwamba itanitoa. Yeah.
Pengine wewe ulikuwa unafikiria kwamba akisema kwamba akupe kazi anaweza akakupa kazi gani?
Kuhusu kazi, yeye mwenyewe alijua kwamba huyu nikimpa kazi hii sidhani kama inaweza ikaenda. Na ikitokea hiyo nafasi kwa kwamba eti nataka nikupe kazi sijui ifanye.
Kwa hiyo akaona bora kuweke kando.
Mwanangu aka asweti aniweke kando. Akabidi tu anipe ruhusa tuendelee na muziki wako, maana zamani alikuwa ananidharau. Baada ya kusikia nyimbo zangu nikawa nasikika mtaani na mimi ikiwa ni ile jina Cheetah sasa imeshakuwa trend. Cheetah, Cheetah, Cheetah ndo nani? Najua akili tu, Cheetah ndo nani? Yupo mwake, hebu muangalie ndani.
Cheetah ndo na
Asi kwa hiyo ikabidi naye anajisikia hata kale kaufaje. Kumbe mtoto wangu yupo bwana, anasikika huko nje.
nasikika.
Ikawa ikabidi tu aniruhusu endelee na muziki.
Hivi mafanikio gani ambayo umeyapata kwenye muziki? Hii mbili umenipa mimi. Mafanikio ambayo unayapata kwenye muziki. Subiri. Kuna mbili hapo. Kati ya mbili. Hem, niambie mafanikio gani ambayo umeyapata kwenye muziki yenye baba kidogo kama kuna namna unaweza kumshawishi tena kufanya chochote.
Bana, mafanikio bana, kwanza ni tofauti na mafanikio, nimekutana sana na changamoto bana. Changamoto ni nyingi sana kwenye muziki wangu.
Kwa mfano?
Kwa mfano niliwahi kuwa na bosi mmoja ambaye tulifungua naye channel. Ikawa channel imeenda hivyo mpaka sasa hivi ilipotea sana. Bosi aliwahi kuniboa, ndio kipindi hicho kabisa ndio nilikuwa nishakuja na jina kabisa, jina kali. Mimi sasa hivi ningekuwa nishakuwa msanii mkubwa. Sema tu bosi alinikatisha tamaa. Asikukata tamaa, bali niseme kwamba iliwahi kutokea hicho kipindi bosi aliwahi kuwa na mke wake. Kifupi alioa bila taarifa. Majukumu akawa amezidi.
Yakawa ni makubwa sana.
Unaona? Akawa ni makubwa sana. Anatulea sisi huko na mlea na mke wake, tena mjamzito.
Mke wake hapo.
Mke wake akawa ametuma ujumbe wa sauti, mdogo wangu utanivumilia kipindi hichi nitakuwa kimya.
Okay.
Yaani alivyoongea hiyo kauli mpaka leo hii namba yake kupatikana hiyo hajawahi kuongea.
Haiwezi kuongea kauli ya pili.
Yaani mpaka hivi hata kusikia sauti sijai kuongea.
Ina maana kuna namna mafanikio hujayapata kwenye muziki
Yaani mafanikio bado.
bado.
Ndio naangalia kwenye bosi huyu mwingine hapa, niangalie je nitatoboa.
Bora.
Ila mimi nina hakika nitatoboa. Kwa malezi ambayo ananilea nina hakika nitatoboa.
Plani zako za kufanya collaboration zimekaa vipi?
Mimi sijana plani yoyote ile ya kufanya collaboration. Maana kwanza inabidi kwanza nijiseti kwanza mimi. Ya, nijiseti kwanza mimi.
Ujitafute.
Yaani nijitafute kwanza. Alafu baadaye nawaza collaboration. Maana bosi aliniambia kwamba unaonaje upige collab na msanii wote. Piga sema wasanii wapo kufanya nao collab. Ila bado akili yangu haijawaza kwanza hicho.
Tufanye kwanza kazi. Ndio nilichomjibu bosi.
Okay. Kwa hapa nyumbani, msanii gani mwenye uliwahi kufanya naye collab?
Emoda
Mmoja peke yake.
peke yake kabisa.
Mwingine
Mwingine bado ndio litatokea, lakini ilienda hivi.
alikuwa nani?
Alikuwa ni Nyago.
Nyago.
Yeah.
Okay. Kwa nini awe Moda kwanza? Awe wa kwanza.
Emoda alikuwa wa kwanza kufuatana na kipindi hicho, ni mtu ambaye kabisa aliniingia moyoni.
Alafu alikuwa on trend.
Yeah. Alikuwa ni trend. Yeye ni kipindi hicho kabisa Emoda alikuwa yuko poa. Kwa hiyo alinivutia pia, alimvutia na bosi. Kwanza bosi yule wa kwanza ndio nasema kwamba hiyo collab ilikuwa ni ile bosi wa kwanza. Sio sasa hivi hapana. Kwa sasa hivi ambao tutakuwa na collab yote ile.
Okay. Ina maana kuna namna bado hamjajipanga panga.
Na kuhusu collab, hela za collab zipo. Ila mimi nimwambia tu bosi tufanye kazi kwanza.
Tujitafute kwanza.
Tujitafute kwanza, na ile account yetu tusogeze sisi. So tumepiga na nili collab na Nyago. Nyago haje ajisifie kwanza, bana. Account hiyo jamaa channel yao jamaa mimi ndio nimeipush.
Okay.
Hicho ndio hizo ndio dharau ambazo nilikataa.
Inakuwa sio sawa.
Hii sio poa kabisa.
Sawa. Kwa nini mlisitisha kuimba na Nyago? Aidha, kwa nini Nyago alifanya hivi?
Nyago hajafanya chochote, bali tu mimi ndio nilikataa. Kama hivi ninavyokueleza kwamba nataka kwanza channel yangu mimi nipush kwanza mimi kwa nguvu zangu mimi, yaani kwenye tangu ambayo niko nayo nipush kama mimi, alafu Nyago namfuata baadaye.
Okay. Nadhani kuna namna ukikaa chini, kuna ile kabla hujawa mwanamuziki, kuna pengine kuna msanii mwenye alikuwa anakupa sana moyo.
Yeah.
Na mimi natamani siku moja niimbe kama huyu. Alikuwa msanii gani?
Sorry, hapo sijapaelewa vizuri unasema.
Yaani msanii gani ambaye alikufanya ukaupenda muziki? Ukikaa chini na mimi natamani niwe mwanamuziki kama huyu.
Yeah. Kuhusu kwanza msanii ambaye alinishawishi kwamba niupende sana muziki. Da, ni wasanii wa nje, sio hapa Kempo hamna, ni wasanii wengi sana wa nje.
Alikuwa msanii gani?
Alikuwa ni msanii fulani alikuwa anaitwa Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Yeah, alinishawishi sana jamaa mpaka sasa hivi bado namkubali. Sijaikubali mtu mwingine.
Unampenda uimbaji au mitindo yake?
Yaani kuanzia uimbaji mpaka mitindo. Inanikosha.
Unamkosha. Pengine ungetamani siku moja uwe mwimbaji kama yeye, au unatamani tu vibe vile alivyokupaga shauku ya kuwa msanii, ndio hivyo, ngoja na mimi nidondoke hivi.
Yaani napenda niwe kama yeye kifupi. Ya, napenda niwe kama yeye. Usanii wake kivyovyote vile napenda niwe kama yeye.
Kwa hapa kwetu kuna msanii mmoja ambaye umemsema anaitwa Nyago, pia na yeye anampenda sana Diamond Platnumz kwa mitindo namna gani?
Yeah.
Vipi sasa tunaendaje hapa?
Hapo
Unaamini kama unaweza ukampiga chini Nyago?
yule nampiga chini. Ya management yangu tu ikae serious. Mimi yule jamaa nampiga chini vizuri sana.
Au sio?
Kwanza tunaenda kwanza na muonekano.
Nipe kwanza 10. Tunaenda kwanza muonekano.
Kimuonekano kwanza. Yule jamaa kimuonekano kweli. Siongee ni kinafiki. Amna, mimi naongea ukweli. Yule jamaa ana muonekano kinini. Yule jamaa alitangulia kabla yangu.
Ye Nyago.
Ila tukianza kimuziki nimeanza mbele yake.
Wewe
Bwana. Mimi nimeanza mbele yake muziki.
mbele ya Nyago.
Mbele ya Nyago nafika ghetto pale anachukua nini? Biti zangu mimi ambazo nilikuwa napiga nazo nanili zoezi. Tizi pale nafika humu, yeye anafika pale humu, maana mimi ni mjomba wake.
Wewe ni mjomba wake.
Ewa. Mimi mjomba wake Nyago huyu. Kwa hiyo wakaunda timu yao inaitwa hii nanili Grand Music.
Brand Music. Ah,
Wakawa vijana kule bana, tulikuwa tunaishi kijiji kimoja. Ikawa ni hiyo. Wakawa wanafika pale yeye.
Wakawa naishi.
Wakawa wanafika pale home nini tizi mara moja moja. Nikamwambia akawa anahitaji biti zangu, nikamwambia hamna. Huyu unaenda sasa mfano nachukua zile biti na tuko tunaenda studio tunarekodi. Kipindi hicho tunarekodi kwenye simu. Sasa wenyewe wakawa wamepata mtu fulani ambao atasimamia, na wenyewe walikuwa na mmoja ku changia changia.
Wakuchangia.
Sijui kama hivyo unaenda sijui ni 20,000 na ngapi, sijui 10,000. Unaenda studio kwa kipindi hicho. Yaani kifupi huyu jamaa aliwahi kupenya kabla yangu. Lakini kuhusu muziki, na alikuwa kocha wangu wa mpira, maana sisi tulikuwa tunacheza boli.
Akatoboa. Ulianza kabla.
Tulikuwa tunacheza boli kabisa, alikuwa ni kocha wangu.
Kwa hiyo yuko vizuri sana.
Nyago yupo vizuri. Ya kiupande fulani.
Lakini kwa sasa hivi kabisa akikaa mbele yako anakutishia.
Aweza akatisha maana si mimi mjomba wake.
Naposema nazungumzia kutishia vipi? Yaani akikaa mbele yako unamu appreciate kwa sababu ame trend kwa sababu Ametrend kabla yako.
Salute sana. Hiyo sidhani kama inawezekana anaweza kanitisha. Ya, anitishi, yani anitishi kabisa japokuwa lipo chini. Na kwa sasa hivi watu wanachukulia mimi chipukizi na mimi sio chipukizi kivile. Anitishi.
Kuna exclusive fulani hivi niliwahi kuifuatilia kwenye Alexander TV. Kuna uliokufanya exclusive na binti mmoja hivi ukadai kwamba nyinyi wawili ni ndugu. Kwa nini kwanza mnafanya muziki wana ndugu wawili?
Yule pale ni sister yangu mimi, mdogo wangu kifupi. Baba mmoja, mama mmoja.
Mama mmoja.
Na ngoma 4 nimeimba naye, video 2 tumeshoot naye. Yeah.
Kuna namna mnamtumia kama queen?
Kuna namna tunamtumia kama queen. No. Yule ni msanii tu kwa kundi yangu, lakini kwa sasa hivi kuna changamoto zimeingiliana. Sijui umeshaona ngoma ya yeye na Follow.
Ya, nimefuatilia.
Hiyo imeleta changamoto kwenye kundi sasa.
Kivipi?
Malizia kwanza mada hiyo afu ndo nitakwambia. Hii mada unikumbusha afu tutaiongelea. Tutaiongelea.
Sawa. Uliwahi kufanya naye kwenye muziki, yeye kama unayemuita dada yako.
Na sio niliwahi.
Unafanya naye mpaka leo.
Nafanya naye kazi mpaka sasa hivi. Ila sasa hivi yani juzi juzi tu hapa kazi imebadilika.
Mpaka sasa hivi.
Baada ya kupiga collab na Follow.
Mkasema miayusho.
Mambo yamebadilika. Yaani kumeingilia vitu ambavyo ni mpaka sasa hivi ukiingia mtandaoni ukitafuta linki mahojiano yeye na Follow ametuponda sana sisi. Yeah.
Hivi ni kwa nini hawaponde? Unahisi ni kwa nini?
Kwanza mimi kwanza nilimfuatilia pale nyumbani, nikawa nimemsaka pale home. Aniambia moja mbili tatu, umepigaje collab bila taarifa yetu sisi? Na mimi ndo CEO kama CEO wa Traders Music.
Okay.
Haujaja kuniambia au Follow kwa nini hajaja kule? Niambie kwamba bwana, nina shida na msanii wako nataka nifanye naye kazi. Je, nitafute TV niongelee maswala na nimbane msanii wangu, hawatojisikia aibu?
Hapo sasa.
Hawatofikishana mbali. Kwa nini wewe unaweza kuniambiaje? Nimekufuata wewe kwanza msanii wangu. Sasa nikamfuata Follow. Follow hajawa na kosa yote ile. Na ana makosa yake ndio, lakini wewe kwanza nikufuate kwanza wewe.
Na ya wewe kwanza.
Ikawa tulikuwa mara tupo nje, maana nilikuwa panic. Sijapenda kabisa yani. Nikamwambia hivi, sisi hatuwezi tukasema kwamba eti tukukataze kwamba eti usipige collab. Hamna, tunakuruhusu, lakini uje kwanza utueleze bwana. Ni 1 2 3.
Mbili tatu.
Sasa umechukua tu maamuzi kinyume na sheria ya Traders Music. Unaweza ukaniambia hivyo? Nimeagizwa, bosi ndio alikuwa kwanza kuona. Mimi hata kujua sijui. Wameenda kushuti nilikuwa Kasako hivyo hapo Kasako pale studio ya Classic na Nizi White.
Yeah, nani The Casa Production, okay?
Pale pale. Sawa. Niko maeneo yale Mr. T akawa anaongelea hayo mambo. Nilikuwa nakataa. Eti nimemuona ya Ali ameenda kushuti kule chini na Follow, mimi hamna bwana. Naweza kaenda kushuti bila mimi kujua.
Bila taarifa.
Nikawa nakataa.
Wewe kama CEO.
Bwana, nikawa namuelezea sister hivyo. Vile akatokea akaja kuniambia eti kwa sasa hivi sina cha kukujibu. Yes sister huyo.
Yeye dada.
Basi yani mzabe kufu nini? Maana alikuwa ashanipanikisha kabisa. Ila kuangalia hamna. Mimi tu ya kuongea kwanza sio, acha kwanza nimdekeze. Kabidi hapana, acha nimpigie bosi hapo hapo na nilisimu. Nikampigia bosi akadai kwamba hamna, nipo kazini, tutaongea baadaye. Ila ongea naye kwanza nisikie mtaongea nini, atakujibu nini.
Okay.
Nikaa nimemaliza siku hiyo sijapata majibu. Unaona? Siku mbili interview. Aliji wenyewe wawili wa.
Yeye wao tena.
Na siku hivyo niliacha na mtania, tutajuaje kama umeshakuwa kwenye nanili, kwenye kundi la True Music? Mtajuaje? Eti hamna bana, sio hivyo kaka. Usije ukanibishia afu kumbe ikawa ndio hivyo, nikawa ni kweli.
Yaani kweli
Baada ya siku mbili interview ikapostiwa. Kuja kuangalia nikatumia link na mdogo wangu anaitwa Adrie Alexander TV pale. Hey, sasa kuangalia sister Follow. Hey, vipi jina mpaka kabadili. Kuja kuangalia hapa tumeshapigwa vita.
umepigwa teke, yani kuna namna.
Sasa nilichosema hivi ni kama bosi nikawa nimpatia taarifa. Umeshaona link eti bado, angalia hiyo link. Cheki alivyoongea msanii wako. Unaweza ukaniambiaje? No. Zote hizi zote zinatokeana
Lakini kuna namna wewe ndo una maamuzi sana kwa dadako ukiachana na bosi.
na mimi kwanza inabidi kwanza hizi taarifa kwanza zimfikie Follow.
Mm.
Hizi taarifa zinabidi kwanza zimfikie Follow. Unaona? Follow ajue kwamba hichi alichokifanya sio sahihi na kipo kinyume ya sheria ya kazi ya muziki.
Ya sheria.
Ya. Au jamaa ana uwezo kabisa wa kusema bwana, mimi nahitaji msanii wangu, niletee msanii wangu. Alafu mje sasa tuongee. Hizi taarifa kwanza zimfikie kwanza Follow, asikie hichi kitu.
Tukubaliane mtu tukae.
Baadaye sisi tunafikia tunapishana njiani, kwa tunaongeleana mabaya. Haya ni mambo tu ya kukaa chini na tunaongea tunayasema.
Alichokifanya amekosea.
Amekosea sana afu tena ameniuzi. Ya, ameniuzi kabisa.
Follow utajuaje sasa kuna unajua bana wanawake afu dada zetu tena.
Yeah.
Pengine kuna namna gani vipi sister shapenda kule utajuaje? Pengine anashindwa kuambia kaka bana, acha bana ule kule namna gani vipi ndo tunaishi naye.
Kuhusu upande huo mimi siwezi nikajua na sifuatilii kwanza kuhusu hayo mambo. Yule ni mwanamke hajaolewa. Kwa hiyo inawezekana labda haiwezi ikawezekana.
Okay.
Ya, kwa hiyo niseme kwamba nachodai kwanza mimi ni nataka nifuatie yule nani follow yule aniambie moja mbili tatu, lakini kila anapomfuata simuoni.
Unamkosa.
Sijui jamaa yukoje yule. Yaani ninapomfuata kabisa namkosa.
Kuna namna anayayuka.
Eh bwana, huyu jamaa kama vile kuna kitu amekiweka pale. Nikifika tu pale hayupo.
Hayupo.
Yaani namkosa kabisa. Kwa hivyo hapana na target nipate namba yake ili niwasiliane naye. Au iweje tena nataka nifanye kazi tena nani na sister.
Na sister, okay.
Nifanye naye kazi afu ni mbaya. Sawa. Yule pale ipo chini ya mamlaka yangu mimi. Yule tunaenda kumchukua pale, sisi tumeenda tumekaa chini na mama. Mama alikuwa ameshakataa, sitaki mtoto wangu aingie kwenye game za muziki. Lakini mtoto anapenda muziki.
Yeah, okay.
Akaona mimi kakake naye msanii na management. Bwana acha tufanye kazi pamoja.
Mtu fani. Kaka atanilinda.
Kaka nitamlinda. Nikaa nimemlia pale tena mbele ya maza, alafu tena tunaongea na nini, bosi anaongea kwenye simu. Sasa hapa tunaongea ni kama vile kikao fulani, alafu tumeonyesha na simu.
Okay.
Tukawa tumeruhusiwa chukua huyo hapo. Sasa iweje sasa follow aje amchukue sister?
Hapo.
Kwa hiyo follow ajue kwamba huyu sister amesimamiwa na watu, kwa nini tufuate sisi? Kuna hicho kitu kimeniuzi sana.
Lakini ulipata fursa ya kuongea na au ya kumpa mama taarifa
Maza siku hizi alikuwa hayupo, si unajua wakulima ndio
maisha ya shamba.
maisha ya shamba. Maisha ya shamba. Unaona? Kama hiyo.
Kwa hiyo kuna namna siku hizi alikuwa hayupo.
Maza siku hizi alikuwa hayupo, lakini nilipata taarifa kaingia jana, ile jana usiku. Aliingia kabisa. Kwa hivi inawezekana nikitoka hapa naweza nikamfuata afu nikasikia jinsi gani atakavyoniambia. Ya, kwa majibu atakao niambia basi mimi tena nitarudi hapa.
Utarudi. Ina maana kuna namna ikiwa sivyo unaanza vita.
Hivi ndio vimeanza.
Hivi ndio vimeanza.
Vimeanza vita sasa.
Vita na follow.
Ametangaza yeye.
Yeye ndio ametangaza.
Sasa mimi nataka nimjibu kwa vita. Sasa alija kwa utaratibu, ingekuwa amekuja kwa utaratibu sawa, angenifuata nyumbani. Nataka nifanye collab na msanii wako. Nani? Na wasanii wawili. Hapa kuna Babu, kuna Yali. Nataka nani? Oya sister hapa. Okay, poa, tufanye biashara moja mbili tatu hivi na hivi.
Fanye kazi ya.
Tunamaliza. Lakini kamfuata dada kule, kasijui alikuwa anaenda shule, sijui ameenda wapi. Njoo. Na vile alivyokuwa ni follow. Sita naye akafikia si msanii mwenzangu, ngoja nikamsikilize.
Msanii mwenzake.
Mbona anafanya mambo yao kule kinyume. Kwa hiyo mambo yale kabisa aliniuza.
Sasa ikitokea sasa sister anakuambia bana, kuna namna mshikaji anipa maokoto, sema ndio hivyo, nilishindwa kuongea kwa sababu moja mbili tatu, mnaweza mkanyang'anya au aidha mkanidhulumu.
Kwanza kuhusu maokoto yake hatuwezi tukayagusa na hatuwezi tukagusia kwanza hiyo mambo. Na tunaweza tukamuulizia bwana, ilikuwa mlipeana shilingi ngapi na ilikuwa kwaje? Sawa? Mpaka iwe hivyo mpaka ije itokee kabisa mlifanya kazi na nani? Na follow.
Na follow.
Mimi siwezi nikasema kuhusu upande wa hela sana, hapana. Tujue kwanza kabisa ni kiasi gani amekupa basi. Na tuweze tukasema hizo hela zilete au zirudishe hapo. Tutakubana tupa tunabana mtu pole bwana, tuonane sasa sisi.
Tuonane, tukumbane wanaume.
Tuonane sasa sisi kama wanaume. Asipofanya hivyo, ewa mwambie kwanza. Mwambie follow. Muhimu mwambie.
Jamani, bana hii hapa ni nyepesi nyepesi.
Mwambie. Hapo umeleta mada imenichanganya akili. Nilikuwa nimeimind ya Mungu.
Bana hii hapa ni nyepesi nyepesi, tuko na Cheetah kama unavyomsikia ana mengi sana moyoni. Alafu kuna namna kama ana maumivu. Sema tumwache kwanza apoe, afu tutamcheki muda mwingine ili tujue mengi sana kutoka kwake, kwa sababu nimemwona kuna namna ana mzigo wa kutosha wa kushiba. Labda tu kuna namna tutajua lini huu mzigo. Oya, hem nenda tu mwanangu YouTube ka subscribe Kasaco TV, uka like, alafu tukiposti tena kwa mara nyingine, mzee wangu utakuwa wa kwanza kuicheki video, utakuwa wa kwanza kucheki hichi kisanga. Mimi nakuonyesha hichi kisanga mwanzo mpaka mwisho cha Follow na Cheetah. Cheetah anakasirika kabisa. Au unasemaje?
Bwana, mimi haki ya Mungu hapo imefika hizi.
Imefika.
Hiyo mada ambayo umeleta faza.
Amekasirika. Ewe mimi naitwa Mama Nchuma Alex Ali 26 number kutokea Kasaco TV. Bana, kama tunavyokuambia leo tuko site. Aidha tuko site wakulima. Behind kamera niko kabisa mtu mbaya. Kabisa moja kati ya vijana ambao wanajipush afu wanajua wanajielewa, Baisa mtu mbadi. Appreciate kwake. Tumalizie game.
Big up sana. Malizia game wapi bana, umeshaniuzi hapa.
Hamna kumalizia game.
Na umesha game.
Kwanza naenda zangu kwanza mimi nimtake Maza kwanza afu niongee naye. Umenikumbusha. Mimi bado
Nimekumbusha kesi.
yaani umegusa kesi bana. Bana mimi nitarudi hapo.
Sawa.
Nitarudi.
KASACO TV, we make it happen.